Tueleze kwa ufupi kwa namna ambavyo umekuwa ni mkiishi na Askofu Mwansasu, kwa namna ambavyo
Mwansasu ni mtu mfano mnyenyekevu, ana maono, ni mlezi, amelea vijana wengi, amekuwa chachu ya vijana kupenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Hakuna kanisa ambalo Mwansasu hajawa baraka. Alikuwa ajali kanisa lina watu wengi au wachache, ukisema naye kwa uzuri atakuja kukusaidia. Tunachoumia mioyo, amekufa bado kijana. Sio amekufa, amelala bado kijana mdogo. Bwana ndio kinachotuumiza mioyo. Lakini wakati wa Mungu ulifika. Na mimi ningeomba waimbaji wengi waige mfano wa Mwansasu, wa Efrahimu, watafika mbali sana. Mambo ya kusikitisha sana. Lakini zaidi ya yote natoa ujumbe, wanaochanja walichanja ile umechanja wewe? Basi waliochanja wabarikiwe na wasiochanja wabarikiwe. Kuchanja ni nini? Ni hiari. Kelele hazitakiwi. Wanaochanja wabarikiwe, wasiochanja wabarikiwe. Au sio bwana? Corona ishinde.
Bishop, tunatamani kufahamu, kumekuwa na maswali mengi na mikanganyiko ya hapa na pale. Labda leo rasmi ulitamke hili kuhusiana, kwa sababu wewe tayari umeshapata chanjo, na uondoe hofu wa Tanzania kuhusiana na zoezi hilo ambalo linaendelea dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa corona.
Ni chanja wapi?
Sasa umeshapata chanjo?
Wapi? Mimi sijachanja.
Hujachanjwa bado? Lakini ni hiari, kwa hiyo maana yake tutegemee
Hiari, wala sipingi chanjo mimi.
na wewe.
Wakati wote nitachanja tu. Jambo jema.
Wapo wanaopinga lakini.
Hawana hoja. Ni kelele tu. Hawana hoja ya msingi. Serikali haiwezi kupeleka sumu kwa watu wake, hasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajali sana watu wake sana. Haiwezekani jamhuri itoe kafara watu wake wawe mazombi si vichaa. Haijawahi tokea na haitatokea. Hizo ni kelele tu. Mashindano kuhusu corona, hii chanjo ni nzuri, sio nzuri, yako duniani kote. Watu wa Marekani kule kuna wanaopinga, kuna wanaokubali. Umeelewa? Zaidi ya yote, hii dunia ni mali ya Mungu. Marekani, Mjerumani hawezi kuharibu watu wa Mungu. Yesu ni mchungaji mkuu, anatuchunga. Ndio maana akasema mkila vya kufisha, yani mkilishwa vya kufisha havitawazuru. Umeelewa? Hakuna wa kuzuru kanisa. Hakuna wa kuzuru wa Tanzania. Hajatokea na hatatokea. Umeelewa? Tuko salama sana. Kwa hizo ni porojo tu. Wewe akida kubali kwamba hizi chanjo zimeingia Tanzania kutuchoma tufe. Wewe una kweli? Hao mawaziri si dada zetu wengine, wajomba zetu, rais si ndugu yetu, watu uwe kwa nini? Kwa nini waruhusu kitu ambacho kuzuru watu? Umeelewa? Ile ni kinga na serikali imesema nini? Yali. Full stop.
Shukuru sana.
Sio lazima. Wewe ukiona dhamira yako haitaki acha. Lakini usiforce wengine. Si ndio mchungaji? Usilazimishe wengine kwamba kwa sababu mimi sichanji, oh ile sijui, acha kelele. Acha kelele sio vizuri. Mtumishi wa Mungu uwe na maneno machache, ndio au sio? Zaidi ya yote sisi hatujapewa ujumbe mambo ya chanjo, hujapewa, sio wito wetu. Sisi tumeitwa Mathayo 7, Luka 14, Kutoka ndio wito wetu. Chanjo, Wizara ya Afya. Ni nzuri au sio nzuri? Wizara ya?
Nashukuru sana.
Chomoza, a hub of hope.